Dunia haina huruma. Mwanahija Abubakari mwenye miaka 20 ni mkazi wa Manzese Midizini wilayani Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, ambaye amelia kufanya kitu mbaya na daktari wake. Global TV lina kisa na mkasa wote. Karibu. Jina langu ni Ananias Edgar. Mwanahija aliiambia Global TV mwishoni mwa wiki iliyopita kwamba alikutwa na tukio baya katika hospitali ya Mwananyamala jijini hapa baada ya kukosa msaada wa daktari kutokana na kuanguka chooni na kupasuka sehemu ya kisogo. Mjamzito huyo aliiambia Global TV kuwa tukio hili lilikuwa ni Disemba 14 ambapo alijisikia maumivu makali ya tumbo kisha alikimbizwa hospitali ya Magomeni hapa jijini Dar es Salaam. Alisema baada ya kufikishwa pale hospitalini alipewa huduma ya kwanza kabla ya kuhamishiwa hospitali ya Mwananyamala. Mwanahija alisema kwa uchungu sana baada ya kufikishwa hospitalini hapo. Anasema alilazwa wodi namba 3 ambapo alipofika muda fulani alifuatwa na manesi na daktari mwanamke na kumuuliza kama anaweza kutembea. Alisema aliwaambia kuwa anaweza, ambapo alifanikiwa kujikongoja mpaka kwenye chumba cha ofisi ya madaktari na manesi hao. Anasema wakati anahojiwa ndipo akashikwa na kizunguzungu na kichefuchefu cha ghafla, hivyo aliambiwa wauguzi hao wamuonyeshe sehemu ya kutapikia. Alisema kuwa wahusika hao walimuonyesha choo na kumwambia aende akatapikia huko. Kabla ya kwenda, alisema aliwauliza kama anaweza kwenda mwenyewe, ambapo alikubali kuwa angeweza kujikongoja na kwenda. Mwanahija alisema akiwa chooni kizunguzungu kikali kilimzidi, ambapo alipiga mwereka na kuanguka chini vibaya. Alisema katika kuanguka huko alichanika sehemu ya kisogoni na kutokwa damu nyingi sana. Na baada ya kukumbwa na balaa hilo, Mwanahija alisema alipiga mayowe kuomba msaada, ambapo alifika daktari mmoja na kwenda kuangalia kilichotokea. Alisema alipomuona daktari huyo alimuomba msaidie kumuinua. Mwanahija alidai kwamba daktari huyo alimjibu kwa hiyo sio kazi yake na kisha kuondoka kimwacha pale. Alisema kuwa baada ya muda walitokea Wasamaria wema ambao walimuinua na kumrudisha kwenye chumba cha wauguzi na madaktari. Alisema aliporejeshwa kwenye chumba hicho, sasa badala ya tatizo la tumbo alikuwa na tatizo lingine la kupasuka sehemu ya juu ya kichwa. Akaendelea kuhadithia Mwanahija kwa uchungu sana sana sana, mtazamaji. Anasema alipowashtaki tatizo la kuumia kichwa, alisema wauguzi hao walimwambia wasiliane na mumewe ili akanunue vifaa kwa ajili ya kumshonea jeraha hilo. Mjamzito huyo baada ya mumewe aitwaye Hemed Pariki kupewa taarifa za mkewe kupatwa na janga lingine la kupasuka kichwani hospitalini hapo, alikubali kugharamia matibabu hayo. Hivyo mkewe huyo akashonwa nyuzi kadhaa na kurejea nyumbani. Kwa upande wake mume mwanamke huyo alieleza kukerwa na kitendo cha daktari aliyeshindwa kumpa msaada mkewe mara alipokuwa ameanguka chooni na kumpa majibu mabaya. Kufuatia hali hiyo, mume huyo alikwenda kutoa malalamiko kwenye kitengo cha malalamiko hospitalini hapo ili kutaka tabia za wauguzi na daktari huyo zikomeshwe zaidi. Akizungumza na Global TV, mume mgonjwa huyo alisema mkewe tangu apatwe na jeraha hilo amekuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu, na wakati mwingine anapolala na kugeuza kichwa anahisi kama maji yaliyokuwa kwenye nazi yakitikisika.
Mke wangu sasa hivi amekuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu, na wakati mwingine anapolala akigeuka analalamika kusikia kitu kama maji yanatikisika kichwani kama nazi. Hivyo nashauri mke wangu afanye matibabu zaidi.
Katika sakata hilo, mwanahabari wetu alizungumza na mganga mkuu wa hospitali ya Mwananyamala, Dr. Daniel Nkungu, ambaye alikiri kumtambua mgonjwa huyo na kulitolea ufafanuzi swala hilo. Huyo mgonjwa ninamfahamu na hiyo kesi yake ya kuanguka chooni ninaijua. Ni kweli akiwa anapatiwa matibabu hapa hospitalini, kuna muda aliingia chooni na kuangukia kwenye kona ya mlango, ndiyo iliyomchana hapo kisogoni. Akiwa ameanguka, anasikia aliomba msaada wa mtu kwa kumuinua, ambapo alitokea daktari wangu mmoja ambaye alipoombwa msaada alikataa, akisema hiyo sio kazi yake iliyomleta. Ukweli hiyo sio lugha nzuri kwa wagonjwa, na nimeshamuita na kumuonya baada ya kuomba msamaha. Daktari mwenyewe ni hawa wapya kama unavyojua bwana, wanaojifunza kazi hapo hospitalini, ndio kwanza ana mwezi mmoja hivi, nikaona ugeni wa kazi nao umechangia. Sasa huyo mgonjwa ninamshangaa kwa nini anakuja kuwalalamikia Ninyi watu wa habari, wakati tulishakaa na kuyaongea, huenda anataka tumfukuze kazi huyo daktari, lakini ukweli ni kwamba nilimsamehe baada ya kuomba radhi. Baada ya hiyo ajali, niliwaita jopo la madaktari wangu wanne ambao tulimfanyia uchunguzi wa pamoja na kubaini zaidi ya kuchanika sehemu aliyopata jeraha hakuna athari zingine na za wazi kama ambavyo unavyojua, na kumwambia kwamba muda wowote atakaposikia tatizo katika jeraha hilo awasiliane na mimi au daktari yeyote haraka ili tuchukue uamuzi. Ila mume wa huyo mgonjwa ambaye amesharuhusiwa kwa sasa anamshangaa kila tunapowasiliana na lazimika mkewe akafanya kipimo cha kichwa cha CT scan. Nilishauri sana kuwa kutokana na hali ya ujauzito mkewe kipimo hicho si kizuri, lakini ameshindwa kunielewa. Mara kadhaa kumekuwa na malalamiko ya wagonjwa kutotendewa vizuri na manesi pamoja na madaktari. Hivyo wanashauri madaktari hao wanapaswa kujirekebisha. Habari hii imeandaliwa na Richard Bukos wa gazeti la Uwazi. Msomaji ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jabir G Hardware and Machinery Company Limited.